Yo, naona Young Boys wametoka kufika sasa hivi hapa, inabidi tuzungumze nao kabla chochote hakijaendelea, hapo tujue wamejipanga vipi. Afu kama unavyojua ndo timu ambayo haijafungwa hata mara moja. Kwa hiyo inabidi tuzungumze nao tujue wamejipanga vipi mapema kabisa, wamefika wanawasha moto hivyo tuzetu basi. Bye bye. Hivyo kibosi mwanangu, mimi naitwa Rich Msafi, the Garden Voice, Mr. Caption Master, nitabaliza hili balaa zima. Dakika 45 za mwanzo zikiisha, tazungumza mzee. Kwa kaa utulie, kaa upate dawa, kaa uishi na sisi. Be Smart Television inapatikana YouTube, Twitter, everywhere you go. So tukae humo, tuishi nayo tu, bando muhimu nini kizazi. Oa. Imekuwa na mwendelezo mzuri wa game. Game ya kwanza imeshinda, ya pili imeshinda, ya tatu leo mnadondoka saa 8. Hivi ndio game yenu ya kwanza kucheza mchana saa 8.
Hapana, ya kwanza tucheze saa 10, ya pili saa 8, tena saa 8. Kwa hiyo game ya pili tunacheza saa 8.
Mmejiandaa vipi? Yani mnataka kukomesha vipi na maneno?
Kama kujiandaa, tushajiandaa game zilizopita, ndio maana tumeondoka na ushindi game zote mbili. Kwa hiyo hii tunaenda tu kukamilisha ratiba. Tuchukue pointi zetu tatu tuondoke.
Wenyewe wamesema wenyewe wamekuja kukamilisha ratiba zao tatu, wachukue pointi wajikatae. Mwamba.
Kwaje?
Vipi?
Kama kawa.
Mwanangu umejitenga sana, utafikiri wewe husiki na ile tukio.
Mimi ni mhusika mkuu na mimi mwenyewe ndio striker hapa, lazima leo nipige kamba za kutosha.
Huyo ndo striker. Mwanetu umefunga magoli mangapi hadi sasa hivi?
Mpaka sasa na magoli 4 na mimi ndo ninayeongoza kwenye hii ligi.
Huyu jamaa ndo anayeongoza kwenye hii ligi. Nilikuwa najiuliza anayeongoza kwa magoli nani? Mwanangu leo unawaahidi nini mashabiki time hizi hapa mnacheza mchana?
Yaani mashabiki wenyewe wala wasijali. Timu yetu lazima ifanye kweli. Wao wasubiri matokeo mazuri. Maana kikosi chetu sisi ni bora, na kama hivi tulivyoona mashindano tokea yameanza, sisi ndio inaonekana ni tishio. Hamna timu yoyote ambayo inaweza ikatupiga sisi mpaka sasa. Na hili kombe lazima tuchukue.
Na hili kombe lazima achukue ubingwa ni wao. Hawa ndo hawajafungwa mechi hata moja. Mwamba inakuwaje?
Kama shwari.
Ni shwari. Mwanangu maji ni mengi sana. Ukiingia uwanjani si utakuwa una float nini?
Hamna, si unajua game yenyewe mchana afu jua kali. Mwili una refresh kwanza mwili afu.
Wewe mwanangu unaitwa nani?
Samuel. Samuel.
Unacheza namba ngapi?
Winga namba 7.
Winga namba 7. Huyu ndio ule yani Cristiano Ronaldo wa Young Boys anawasha moto kizazi. Hapa ndio tukacheki kocha, kocha wao nini? Anaishi kocha yuko wapi? Club.
Ya habari.
Vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Una furaha sana. Timu yako wewe haijafungwa mechi hata moja.
Na naahidi nabeba ubingwa.
Ubingwa umebeba, amuogope Sunshine maana wenyewe ndio watetezi.
Kwa mwaka huu timu yangu iko bora zaidi ya Sunshine.
Unaashiria nini hapo mashabiki kwamba timu yako iko bora kwa kipi? Maana wachezaji Young Boys imekuwa ikitumia wachezaji wale wale sana.
Yaani toka nianze kufundisha timu sijawahi kufundisha timu yenye vipaji kama hii. Kwa hiyo naahidi wachezaji wangu wameniahidi kupambana kufa kupona kuhakikisha taji halivuki eneo la Ilula Mtua.
Kwa kipindi cha kwanza anakufa ngapi mtu hapa?
Mtu wangu kipindi cha kwanza atakufa 3, kipindi cha pili atakufa 3.
Kwa leo 6-0.
Naahidi leo nitapata matokeo ya 6-0 ama zikipungua goli 4.
Hapo wanasemaga unajua timu ikishinda goli 6 inabidi mtu afunge hat-trick. Unajua akifunga kwamba kila mchezaji anafunga inakuwa sio timu.
Nilijaribu kuwahoja hao waanzilishi wa mashindano wakasema kwenye kabati mipira imekwisha. Kwa hiyo hata ukipiga hat-trick huwezi ukapewa mpira.
Haina na ndio na mwamba kwa polisi.
Oya, ni poa babu, vipi?
Inakuwaje? Sana. Huyu jamaa ni mchezaji mkongwe Young Boys. Yaani yeye Young Boys bwana mwisho wa siku anaweza akaja kuimiliki ikawa ya kwake.
Toizo hujawa mbali kabisa na fikra zako yani.
Leo wewe unaanza leo.
Yeah, of course itategemea na mipango ya mwalimu, sababu unaona kama hivi maboi wako wengi kidogo wako fit yani, sawa na sisi wenyewe wakongwe nini tunajaribu kukimbiza nini. Na of course nafikiri ushaniona kazi zangu yani.
Hiyo lipo wazi, mwamba anatisha sana.
Kazi
Usajili umefanyika pale kwenye timu yenu. Unahisi kipi kimesababisha mpaka mkaamua mfanye usajili mwingine? Yaani kwamba mliona mwanzo mnafeli wapi?
hapana, timu huwezi kusema kwamba unafeli ile. Timu nafikiri timu siku hizi mpira umekuwa ni mpira unachezwa na watu tofauti tofauti yani, na hasa idea zikiwa zinatokea sehemu mbalimbali yani.
Bora tuze tukule wasoto wai.
Haya noma, huyu mwamba mimi nitamcheki baadaye. Game ikiisha nitamcheki. Tunaye golikipa mwingine hapa. Golikipa mmoja fundi sana.
Baba ye. Niambie.
Habari yako?
Salama.
Ni shwari.
Shwari kabisa.
Mwanangu leo unaanza kudaka na jua kali wewe.
Mwanangu kwanza nishazo na mazoezi ya kutosha kwanza. Nipo physics noma.
Leo alipiti goli goli.
Leo akipindi chochote pale mikono 900 ipo golini pale leo.
Wanasema nyinyi ndio mnatakiwa mbebe ubingwa, yani hamuogopi timu yoyote. Kwa hiyo afu wewe ndio golikipa, unajua wewe ndio mwenye maamuzi kwamba timu ifungwe au isifungwe.
Sahihi sahihi. Kwa kweli ubingwa unabaki mjini pale.
Mjini.
Hauwezi kupita Young Boys mbele kwa mbele mwanaume.
Kipindi cha kwanza ufungwe.
Dakika 90 sifungwi baba. Mpaka za nyongeza zile sifungwi.
Huyu jamaa afungwe. Mimi mpira ukiisha mimi nitamtafuta, tutaishi naye kibishi, au sio? Sawa, game imekuwa tough sana, game imekuwa moto sana, unajua yani uwanja umeanza kusheni, game inayoanza sasa hivi Young Boys wamekuja kutake over, hapo wanasema wenyewe ubingwa ni wao. Kwa hiyo hapa leo anakufa, linakufa jitu humu ndani uwanjani mzee, mipira kama yote IOP Aden 2019.